Baada ya halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga kujisafisha na ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa kudhibiti watumishi wake wabadhirifu, kumeibuka tuhuma nyingine za wizi wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 26 kwenye mradi wa ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao kwenye kijiji cha Magarata chini ya TASAF. Ubadhirifu huo umeibuliwa kwenye mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Kishapu Suleiman Nchambi wakati akikagua shughuli za maendeleo kwenye kijiji hicho pamoja na kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Taarifa kamili na Shaban Alei.
Hifadhi mazao yao nyakati za mavuno, lakini mpango huo uligonga mwamba baada ya kile kilichoelezwa viongozi waliopewa dhamana kusimamia mradi huo kugawana vifaa.
Vipi mliotufanyia ili na sisi tuisikie kama wananchi au jamii? Mtu wote tumetuletea TASAF, sawa, tumeipokea tukaipa kiwanja hiki hapa imejengwa, lakini sasa hivi sioni sababu ya serikali haina hela au chama haina hela. Nini kwanza, kwa sababu gani mnatuchanganya mawazo sisi kama wananchi? Bado mkipata shida mnatukumbuka sisi. Sisi tuko ndani ya maisha mabaya mabovu, hakuna sababu ya kutuchanganya katika dakika hii. Samahani lakini.
Mtendaji wa kata ya Mwamalasa Bwana Mahona Mahona alichafua hali ya hewa baada ya kukosa majibu sahihi juu ya shutuma hiyo.
Mara baada ya kufika ndani ya kata hii tarehe 31 mwezi wa 3 2014 nilikuta kero hii, lakini baada ya kuipokea niliandika taarifa ikaenda polisi na TASAF walifika. Sasa kwa vile mimi nilishalikabidhi, sijajua sasa maendeleo yake yanakwendaje.
Sisi tunalalamikia fedha zinazoliwa. Jamani, Kishapu kuliliwa bilioni 6 na milioni 700, wakati mimi sijawa mbunge, nyinyi ni mashahidi. Nimepigana bungeni, zile hela zilizoibiwa tumerudishiwa bilioni 2 na milioni 100, hela zilizoibiwa wakati mimi sikuwepo. Leo sisi tunapigana, tunaleta fedha za miradi ya maendeleo ya wananchi. Wewe unasema hata kama umekuja mgeni umekuta kuna taarifa mabati yameibiwa, rangi zimeibiwa, mbao zimeibiwa, unaandika taarifa, unakaa nyumbani kwako. Hiyo sio kweli.
Niwaahidi tu kwamba wiki hii nitamwagiza OCD aje kufanya kazi mbili. Moja, aje kuchukua, aje kukamata zile mali ambazo mmesema ziko huko zimefichwa fichwa. Mbili, aje awakamate hao watu ambao wameficha hizo mali.
Shabani Alei, Kishapu, Shinyanga.